Why are you striving with God?
Kwa nini unashindana na Mungu?
Why you wasted all those years
Kwa nini unapoteza hiyo miaka yote
trying to do what you want?
ukijaribu kufanya kile ambacho unakitaka?
The purposes of God
Makusudi ya Mungu
are supposed to bring glory to God.
Yanatakiwa kuleta utukufu kwa Mungu.
So when you are refusing,
Kwa hiyo ukikataa,
you are refusing God to get the glory.
unakataa Mungu ama unamzuia Mungu kupata utukufu.
And he created you so that he can be glorified.
Na alikuumba ili atukuzwe.
He created you so that he can be glorified
Alikuumba ili atukuzwe katika maisha yako.
in your life. Oh God. You know, there are people who here who could be very far.
Unajua kuna watu hapa wangekuwa mbali sana.
It is just a choice.
Ni chaguo tu.
It is just a decision that you make
Ni uamuzi ambayo unafanya
to do that which he called you to do.
kufanya kile ambacho alikuita ukifanye.
It might not be very pleasing,
Inaweza kosa kuwa haipendezi,
but God wants himself to be glorified.
lakini Mungu anataka ajitukuze.
Do you know how bad it is
Unajua ni vibaya kiasi kipi
living an unfulfilled life
kuishi maisha ambayo hayana utimilifu
simply because of fear
kwa sababu ya woga
or trying to make friends
ama kujaribu kufanya urafiki
or wanting to be somewhere where you are comfortable?
ama kutaka kuwa mahali ambapo umestareheka.
Just lift up your hand to God.
Nyanyua mikono yako kwa Mungu.
Because God is asking somebody here,
Sababu Mungu anamuuliza mtu hapa, makusudi yangu yako wapi?
where is my purpose? God is asking a woman here.
Mungu anamuuliza mwanamke hapa.
God is asking a man in this place.
Mungu anamuuliza mwanaume mahala hapa.
God is asking a young person here,
Mungu anamuuliza kijana hapa,
where is my purpose?
makusudi yangu yako wapi?
Where is my purpose?
Makusudi yangu yako wapi?
Where is my purpose?
Yako wapi makusudi yangu?
Why are you denying me my glory?
Kwa nini unanizuia utukufu wangu? Unazuilia utukufu wangu?
Why are you denying me my glory?
Kwa nini unanizuia utukufu wangu?
Nations, tribes, families, villages, towns
Mataifa, makabila, familia, vijiji, mamiji
are supposed to glorify God
inapaswa kuwa inamtukuza Mungu
through you.
kupitia wewe.
Please lift up your hands.
Nyanyua mikono juu ya kichwa chako.
For years and years,
Kwa miaka na miaka
it's always been me and myself.
imekuwa tu ni mimi na mimi mwenyewe.
But the Holy Spirit is grieving.
Lakini Roho Mtakatifu anaomboleza.
He's saying, where is the purpose?
Anauliza makusudi yako wapi?
God seated in the heavens, he's asking,
Mungu ameketi mbinguni. Anauliza,
but where is my purpose?
lakini makusudi yangu yako wapi?
I created this man for a purpose.
Nilimuumba huyu mtu kwa ajili ya makusudi.
I created this woman for a purpose.
Nilimuumba huyu mtu kwa ajili ya makusudi.
Where is my purpose?
Makusudi yangu yako wapi?